Habari za asubuhi wanapilikapilika, hongereni kwa kazi nzuri. Mimi naitwa Stella Saibo. Eti nasikia kuna dawa ambazo ukitangulia kuzimeza hupati maambukizi ya virusi vya ukimwi. Je, ni kweli?
Umesikia maneno ya Nyota? Mbona unacheka?
Eh?
Yaani amesikia akataka confirmation. Sasa si confirmation tunayompa ni hii hapa.
Sawa.
Voice note. Voice note.
Hello, mimi ni Daniel Mika, ni afisa tabibu. Dawa unazoziulizia zinaitwa pre-exposure prophylaxis. Ni aina ya madawa ambayo unapewa kutumia endelevu ambayo yanafanya kazi kama ulivyoelezea kujikinga na virusi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Dawa hizi zinapatikana katika vituo vya afya na kuna na wanaoshauriwa kuzitumia, maana ni matumizi endelevu kwa kiasi fulani. Ni wale watu ambao wako katika sehemu au katika hali ambayo inaweka katika hatari kubwa ya kupata maambukizi. Mfano mzuri ni kama mtu mwenza wake, yani ya mwenza wake hivyo hivyo, mwenza wake ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Hizi dawa zinaweza zikasaidia wao kuweza kuishi na kufanya mambo yote ya kifamilia, ukiunganisha pia na tendo la ndoa bila kuhofia hatari ya kusambaza au kumsambazia mwenzake ambaye hana maambukizi, kumsambazia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mpango na jinsi ya kuzitumia, yote haya maelekezo unaweza ukayapata kwa undani na kwa kufuatana na hali yako na jinsi unavyoishi na pale unapoishi katika kituo cha afya. Kwa ningeshauri kwamba uende pale kama kuna mtu yeyote anahitaji kuzitumia, na ukifika pale kuna taarifa unaweza ukapewa na dawa jinsi utakavyozitumia na jinsi zitakavyo, taarifa zote unazozihitaji zinapatikana katika vituo vya afya. Cha kukumbuka tu ni kwamba hizi dawa ili kupata kinga hiyo, maana zinaweza zikitumiwa kwa zinavyotakiwa kuzitumia, kwa jinsi zinavyopaswa kutumika, zinaweza zikapunguza hatari ya maambukizi au zikapunguza maambukizi ya usambazaji wa virusi vya ukimwi kwa asilimia takribani 99%. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa sana wa kufanya mtu asisambaze maambukizi yake kwa watu wengine kwa njia za kawaida za usambazaji. Na sema hii tu unaweza ukaitegemea kuipata kama utaitumia, kwa Kiingereza neno nalosema ni consistently, kwa jinsi ambavyo utakavyokuwa umepewa katika mpango utakaokuwa umeelekezwa. Ukizitumia consistently, sio ile kwamba unadonoa leo unaacha, unadonoa unaacha, hufuati mpango, ila ukizitumia consistently unaweza ukategemea kwamba utapata hiyo kinga kama utataka kuita hivyo, ila sana sana unaweza ukategemea kwamba dawa hizi zitapunguza hatari ya maambukizi kwa 99%. Kuna ndugu yake huyu hizi dawa mwenzake ambaye anaitwa PEP, yeye inaitwa post exposure prophylaxis. Hizi zenyewe zinatumikaga sana sana kwa wale ambao wamekuwa exposed, nazo zinapatikana katika vituo vya afya, na sana sana utawakuta wanaotumia ni wale ambao wanafanya kazi na watu walioathirika au wanafanya kazi na wako katika sehemu ambayo inawapa hatari sana ya kupata maambukizi. Hizi zinapewa sana sana pale ambapo ameshaingia katika hatari hiyo, kama tuseme mhudumu wa afya amejitoboa na sindano wakati anafanya kazi na watu wenye hatari hii, au amekutana na damu au vimiminika katika namna ambayo inaweza ikampa maambukizi, pale pale ndio ambapo anapelekwa, zinaweza zikaangaliwa, akatathminiwa, akapewa hizi dawa, na hii dozi ni ya kwa muda fulani ambayo ikitumika vizuri nayo inaweza ikapunguza hatari yeye ya kupata maambukizi, pamoja na kwamba amekuwa exposed. Ila kwa dawa zinazoziulizia hizo zenyewe ni tofauti na zinatumika kwa muda mrefu zaidi, zikitumika consistently na zinaweza zikatumika kwa namna fulani kama aina fulani ya kinga ya maambukizi, hasa tuseme katika mfano niliotolea wa familia. Kwa maelezo zaidi ningeshauri upitie katika Kituo cha afya, watakupa maelekezo yote kuhusu hizi dawa, upatikanaji wake na matumizi yake na jinsi ambavyo zinaweza zikafanya kazi kwa undani zaidi.